Ya Kichina wanaofanya dubbing, kutafsiri Kiswahili ni Wakenya, sio Watanzania. Sisi tunatumia Kiswahili zaidi kuliko Wakenya. Wakenya wanatumika zaidi kwenye nyanja za Kiswahili duniani kuliko Tanzania. Kwa nini? Ukiangalia kwa mfano nchi za Marekani na Ulaya, maprofesa wanaofundisha Kiswahili kule wengi ni Wakenya kuliko Watanzania. Hiyo ni ukweli. Inakuwaje sisi ambao ndio tumekumbatia Kiswahili na tunafundisha zaidi tumeshindwa kuwa wataalamu kwenye nyanja za dunia kwenda kufundisha kule? Ni kwa sababu tuna tatizo kubwa sana la ubora wa elimu. Kiswahili inaweza ikawa ni sehemu ndogo tu. Tusipoanza kwanza na chanzo cha kushuka kwa ubora wa elimu, tukadhani kwamba kujaribu kutafsiri vitabu vyote ambavyo mnavitumia kwenye kusoma, kuanzia Abbott, Lambert, vitabu vyote vya chemistry.